Soudia yenyewe hawautambui mwezi wa kimataifa, na ndiyo maana mashehe wa nchi hiyo. Sasa mimi nitaka kuzungumza ya habari nyingine za kina Uthaymeen na nyingine. Wacha nimtaje Uthaymeen kwanza. Nimtaja Uthaymeen kwanza. Tunakwenda kwa rai za wanazuoni. Sasa kwa kuwa kuna wengine wanasema mwezi wa kimataifa, wengine mwezi wa Soudia. Sasa tuangalie Soudia yenyewe sasa kama nchi ina mwezi gani, inachukua msimamo upi? Aya, Uthaymeen huyu mwanazuoni mkubwa wa Soudia ambaye alikuwa khatibu katika msikiti wa Maka takriban kwa miaka 24 kutokana na ripoti niliyoisikia. Na hiki ninachokisoma hapa ni hutuba ya Eid al-Fitri aliyoitoa Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen katika mimbari ya Kaaba tukufu siku ya Eid al-Fitri Maka Mukarrama. Kazungumza nini? Kitabu hiki nasema Al-Khutabul Munira, Jami'ul Khutabil Munira. Ndani yake kuna hutuba za Sudaisi, kuna hutuba za Fauzani na kuna hutuba za Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen. Hii ilikuwa ni hutuba ya Eid al-Fitri. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen kasimama juu ya mimbari, anawahutubia Waislamu walioswali swala ya Eid katika Masjidil Harami. Anasemaje katika ukurasa wa 444? Anasema hivi: wa'lamu rahimakumullah, namnukuu, wa'lamu rahimakumullah annahu qad thabata dukhulu shahri shawali hadha al-yawmi, jueni Mwenyezi Mungu awarehemu, yani watu waliojumuika katika ile swala ya Eid, hakika imethibiti kuingia mwezi wa Shawali siku ya leo, thubutan shar'iyya, uthibiti wa kisheria. Wa inna ikhtilafa albuldani fi dukhuli shahri, hakika tofauti ya nchi mbalimbali katika kuingia mwezi, ghairu dharin, halina madhara yoyote. Tanzania wakawa na mwezi wao, Uganda wana wakwao, Sudani wana wakwao. Kwa mnasiba wa Uthaymeen anasema halina madhara yoyote kisheria. Wadhalika anna matwali alqamari, hivyo ni kwa sababu machomozo ya mwezi tahtalifu bihasbi albuldani biijmai ahli almarifati fi dhalika, kwa sababu machomozo ya mwezi yanatofautiana katika nchi mbalimbali, biijmai ahli almarifati fi dhalika, kwa makubaliano ya watu wenye ilmu katika hilo. Fa idha kanat shamsu, itakapokuwa jua, tazulu huna, linapinduka katika nchi yetu hii, yani linapinduka mahala pa, mathalan kwa mfano, kabla makana gharban anna, kabla man kana gharban anna, kabla ya wale walio magharibi yetu. Watajibu alaina salatu dhuhuri, na sisi katuwajibikia kusali ya dhuhuri. Wala tajibu alaihimu, wala hayawajibiki wao kusali ya dhuhuri. Lianna shamsa lam tazal indahum, kwa sababu jua upande wao halijapinduka. Kadhalika rubama yura alqamaru, hivyo hivyo huenda ukaonekana mwezi fi mantiqati ma, katika nchi fulani au eneo fulani. Fayathbutu dukhulu shahri, inathibitika kuingia mwezi mwingine, fi haqihim, katika haki yao, duna man lam yarauhu, kinyume na wale ambao hawajaona. Fayathbutu al-eid fi haqi man raauhu, inathibiti swala ya Idi katika haki ya wale waliona mwezi. Wala yathbutu al-eid fi haqi man lam yarauhu, haithibiti swala ya Idi kwa wale ambao hawajaona mwezi katika nchi yao. Huyu ni Uthaymeen. Ni hutuba ya Idi al-Fitri hii katika msikiti wa Makka Mukarrama, katika mbele ya Kaaba tukufu, anazungumza maneno haya Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen.